Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na hivi sasa basi nimpishe mwenzangu BMJ Muridhi apate kutueleza habari nyingine zinazoendelea ulimwenguni.
Wajumbe wa Russia na Ukraine wanakutana hii leo kwa mazungumzo ya ana kwa ana pamoja na wajumbe wa Umoja wa Mataifa na Uturuki mjini Istanbul. Mkutano huo wa kwanza baada ya miezi kadhaa unalenga kuzungumzia usafiri wa ngano ambao umesababisha kupanda kwa bei ya chakula duniani kote na mamilioni ya watu kukabiliwa na njaa. Mkutano huo muhimu unafanyika wakati uvamizi wa Russia nchini Ukraine hauonyeshi dalili za kupunguka na kila upande unafanya mashambulizi makali. Mara ya mwisho kwa ujumbe wa Ukraine na Russia kukutana ana kwa ana ilikuwa ni Machi 29 mwaka huu kujadili kitisho cha kupunguka kwa chakula duniani. Kundi moja la manusura wa mauaji ya kimbari nchini Rwanda limesema kwamba limeridhia kufungwa nchini Ufaransa kwa afisa wa ngazi ya juu wa zamani wa Rwanda aliyepatikana na hatia ya kuhusika katika mauaji ya mwaka 1994 na kukiita kifungo hicho ujumbe mkali. Laurent Bucyibaruta jana Jumanne alihukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani na ni Mnyarwanda wa ngazi ya juu zaidi aliyekabiliwa na kesi nchini Ufaransa kutokana na mauaji ambapo takriban Watutsi 800,000 na Wahutu wenye msimamo wa wastani waliuawa katika siku 100 za umwagikaji wa damu. Ni dalili tosha kwamba dhamira ya kisiasa ya Ufaransa kutafuta haki dhidi ya waliotoroka mauaji ya kimbari inabadilika, alisema Naftal Ahishakiye, katibu mtendaji wa Ibuka, kundi la kusaidia waathirika wa mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Wanaharakati wa kutetea haki nchini Iran waliwataka wanawake kutovaa hijabu hadharani katika siku ya kitaifa ya hijabu na usafi jana Jumanne, wito ambao ulisababisha hatari ya kukamatwa kwa kukiuka kanuni za mavazi ya Kiislamu, huku watawala wa nchi hiyo wenye msimamo mkali wakikabiliana na kile walichokiita tabia zisizofaa. Sherehe zilifanyika kote nchini kusherehekea siku ya kitaifa ya hijabu na usafi. Mjini Teheran, wanawake na wasichana walikusanyika ili kuonyesha uungaji mkono wa mavazi hayo ya hijabu. Chini ya sheria ya Kiislamu ya Iran iliyowekwa baada ya mapinduzi ya mwaka 1979, wanawake wanalazimika kufunika nywele zao na kuvaa nguo ndefu na zisizobana ili kuficha sura zao. Wanaokiuka sheria hiyo hukemewa, kukamatwa na hata kutozwa faini. Na hali ya njaa nchini Haiti huenda ikaongezeka huku kukiwa na mfumuko mkubwa wa bei, gharama kubwa za chakula na mafuta na kuongezeka kwa hasia, shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa limeonya. Jean Martin Boa, mkurugenzi wa WFP nchini Haiti, alisema katika mahojiano na shirika la habari la Associated Press kwamba watu milioni 1.3 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Jambo linalozidisha hali hiyo ni janga la COVID-19, majanga ya asili, kupanda kwa bei ya vyakula na gharama ya nishati ambayo ilipanda katika wiki zilizofuatia kuanza kwa uvamizi wa Russia nchini Ukraine na hasia za magenge nchini Haiti. Mwezi uliopita, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa alionya kwamba polisi wa kitaifa wa Haiti wanahitaji msaada wa haraka ili kupambana na uhalifu na vurugu kwa sababu ya usalama ambao ulikuwa unazidi kuzorota.